Mwendo kasi kwa maendeleo ya TRC, Shirika la Reli Tanzania SGR.
Leo tumefika katika vijiji vya Igandu na kijiji cha Chimwaga kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusu utekelezaji wa mradi wa treni ya kisasa ambayo inapita katika maeneo haya, na kama tulivyoona mradi umefika kwenye hatua za mwisho. Tumeambiwa na wataalamu kutoka TRC mkandarasi muda wote anaanza kufanya majaribio, na kama tunavyojua treni hii itakuwa inatumia umeme na umeme wenyewe ni mkubwa. Kwa hiyo tulikuja kuwaelimisha wananchi kuheshimu njia inayopita treni, lakini pia kuwahabarisha njia watakazotumia wao kuvuka ni vile vivuko ambavyo vimewekwa, ambavyo vimezingatiwa kutokana na barabara walizokuwa wanazitumia hapo mwanzoni. Na vivuko vilivyopo ni vivuko vya njia waenda kwa miguu, lakini pia kuna vivuko kwa ajili ya kuvusha mifugo.
Kwa kazi ya leo tulikuwa tunatoa elimu kwa wananchi kuhusu hatua ya mradi ilipofikia sasa hivi, ambapo tunaenda kuwasha umeme kwenye njia ya reli kuanzia Morogoro mpaka Dodoma. Mkandarasi anaanza kufanya majaribio ya kuingiza umeme kwenye njia ya reli, na umeme huo ndio utakaotumika kuendesha treni. Kwa hiyo tumewatoa elimu kwa wananchi kutumia vivuko sahihi wakati huu ambao tunaenda kwenye majaribio, maana mkandarasi akishajihakikishia kwamba miundombinu yote ya umeme iko sahihi, tutaanza kufanya majaribio ya kupitisha treni. Hii ni kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais kwamba kufika mwezi wa 7 tunatakiwa tufike Dodoma.
Wito wa wizara ni kuwaelekeza wananchi kutunza miundombinu ya reli kwa sababu mradi huu ni wa mkakati ambao umetumia gharama kubwa takriban trilioni 7.06. Hivyo basi tunatoa wito kama wizara kuweza kuitunza hii miundombinu ili iweze kuwa salama na iweze kufikia lengo la wizara na la taifa kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotekeleza kwa kuhakikisha kuwa zoezi hili la ujenzi wa miundombinu linafikia hatima yake ya kwanza katika operation.
Nawashukuru mradi wa SGR kuja kutupa elimu kwa ajili ya vivuko na matumizi ya reli ya mwendokasi. Nimeelewa kuwa tusitumie reli ovyo, yani kupita kama zamani tulikuwa tunapita ovyo, unapopenda tu sehemu yote unapita. Sasa hizi wametupa elimu tupite vivuko vya chini na vya juu walivyotuelekeza.
Wito wangu kwa wananchi wote ni kuzingatia yale yote ambayo wataalamu wamewaelezea, hususan matumizi sahihi ya vivuko vya juu ama vya chini katika maeneo ya mradi ili kuepusha ajali. Usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari.